Ikitokea sikufanikiwa kama nilivyoahidi wakati mnaaga jeneza langu nyumbani Kimanzichana, waambieni wazazi wangu, wao ndo walinipa mkono wa kwaheri uliomaanisha nitembee popote nikiwa na baraka zao. Hawakunisindikiza na lundo la chuki au simanzi za kuwaacha peke yao kijijini. Hawakuongea baya lolote kuhusu mimi na safari yangu niliyowaambia itanirudisha kwa heshima siku moja. Nilifika salama na nimekutana na kila aina ya kituko kwenye mji huu. Wanaume wanaovua utu wao kwa sababu ya pesa ya uchawa inayodhalilisha vibaya mno. Madada waliowanunulia wazazi wao smartphone huku wakiposti picha zao za uchi bila hofu yoyote ile. Ikitokea hakuna kilichokwenda sawa na matarajio yangu, msisite kuwafikisha hili wale niliowapenda. Au haso zangu zikagonga mwamba na kuishia kwenye madawa na bangi kwa stresi, au nikasingiziwa nisichofanya, raia wakaniwasha moto bila huruma. Mwambieni mama yangu anaitwa Nyamtambo Mdengereko wa Rufiji. Nilijiahidi kwa ajili ya furaha yake, lakini sikufanikiwa. Mwambieni baba yangu anaitwa Mzee Katundu Mzaramo wa Kimanzichana. Nilitaka kumheshimisha ila haikuwa bahati yangu. Mwelezeni mdogo wangu wa kiume Lukman kuwa asome aje kutimiza yeye kile nilichoshindwa kufanya mimi kwa baba. Mwambieni dada yangu Mariam, kaka yake sikuwa na nia ya kumwacha mpweke, dunia tu imenikataa. Waelezeni washikaji zangu akina Sweta, Kaisal na Kasese waendelee kuvuja jasho, warudishe fadhila kwa wazee. Mwambieni mwanamke wa ndoto zangu Naima Shamge asilie kuhusu mimi na mpango wangu uliofeli, juu ya ndoa aliyeisubiri na kuamini kwenye kesho yangu ambayo haijatimia. Sikilizeni, mtakaokuja kwenye msiba wangu msiache kuwaambia haya.